Ukitaka vizuri, sikiliza kile Biblia
Naam, hiyo ni kweli kabisa.
Mungu atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nasema hivyo kwa sababu gani? Nilikuwa na ndugu yangu wiki wakati nimeenda hivi. Nilikuwa na ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu ni mchungaji. Lakini kafika mahali akaanza kuongea mambo ya siasa.
Si ndio?
Nikamwambia ukienda kwenye siasa mimi hatuelewani. Wewe unataka tuongee habari za Mungu. Hapana bana. Ngoja nikwambie. Unajua sisi tuna haki.
Si ndio?
Sisi tuna haki ya kusema kweli. Nikamwambia kwenye siasa kuna kweli gani?
Eti.
Kuna siasa kwenye kweli gani? Unasema kweli gani kwenye siasa? Wewe hata kama wewe ni mchungaji, uko kwenye siasa unaenda kutafuta
Unatafuta nini? Si ndio?
Kwa hiyo hatuwezi kuelewana kwenye hii mambo ya nani ya hii dunia, wakati wewe ufalme wako sio wa hapa.
Eti. Hapa.
Sisi ufalme wetu ni wa huko juu.
Ndio.
Kwa hiyo unapomiliki pamoja na Kristo, ina maana yake unatawala pamoja na Kristo.
Si ndio?
Unapokuwa mwana mwenye mamlaka, maana yake unatawala pamoja na Mungu.
Kabisa.
Amen.
Hapo ndipo mahali pa wewe kujidai.
Glory.
Lakini ukitoka nje tu hivi, shetani anakutoa kwenye sehemu ya kuitwa mwana, alafu unakuwa sasa mtu ambaye yani hawezi kumiliki.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kufanana naye ni kumiliki pamoja naye.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Jamani.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hallelujah.
Pamoja naye ni kupitia neno lake, unamiliki pamoja kupitia hili neno.
Yes, sir.
Sasa unamiliki naye, unatembea naye,
Glory.
Ndio.
unaishi naye, alafu wewe unakuwa tofauti.
Kabisa.
Hallelujah. Glory.
Unakuwa tofauti kwa sababu unapokuwa tofauti,
Amen.
Ndio.
watu wanaanza kutoa ushuhuda wa maisha yako.
Makosa
Amen.
Mungu atukuzwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu.
Glory.
Kama zamani, kama nilikuwa naishi maisha ya utumwani, alafu sasa nikawa huru.
Ndio. Hallelujah.
Yule mtawala wa hii dunia ambaye ni shetani, wakati alikuwa ananitumikisha, yani alikuwa mi naonekana ni mtu ambaye sina ushuhuda wa maisha yangu.
Amen. Glory.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Majirani, marafiki, ndugu, nakuta wanakunyoshea kidole ule mtu, aidha watakuita wewe ni mchawi, wakuite wewe ni mwizi, wakuite wewe ni tapeli, wakuite wewe ni jambazi.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli Kweli kabisa.
Alafu ukikosea wewe kitu wanachofanya hawakusaidia hata kwa njia nzuri kukupa mawazo, wanafanya hivi.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Kwa mfano kama mwizi, wewe ukiwa mwizi huko mtaani, ukikamatwa kitu unachofanyika ni kuchomwa moto. Sasa ukimchoma mtu moto umemsaidia hapo, si umemuua?
Hallelujah.
Lakini wakati unapofanya yale maisha yale, wao wananung'unika kwamba wewe ni mbaya, lakini tukija kuwaambia watu habari za Mungu hawataki tena. Hizi habari za huu uzima tunaozungumza sisi, huu uzima wa Mungu wa mwana wa pendo lake, unapokuja ndani yako unaishi kama yeye, maisha yako unafanana naye.
Amen. Amina.
Kufanana naye ni kutawala pamoja na Kristo, unamiliki.
Amen.
Yaani kwenye kazi zako unamiliki, njiani unamiliki.
Hallelujah. Amen.
Anasafiri kutoka hapo mpaka Arusha ni kama ndugu Elia anasafiri kila wakati anamiliki.
Amina.
Barabara unamiliki.
Amen.
Yaani kila kitu, maana shetani yeye haachi kutega mitego yake njiani.
Hallelujah.
Ukimiliki ile mitego unavuka, unavuka,
Glory. Praise God. Amen.
unamiliki, unavuka, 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 umeshafika kuabudu. Yaani kumiliki kwako sio kumiliki ukae nyumbani, unamiliki ili umwabudu Mungu.
Amen.
Unapomiliki unaendelea kumwabudu Mungu, shetani anakosa.
Si ndio?
Na shetani siku zote hajawahi kuacha kutega hata siku moja.
Kweli kabisa.
Yaani yeye akatagi tamaa.
La, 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 la.
Yeye siku zote anapambana ili akishakurudisha nyuma, na ndicho anachofanya watu wengi wanarudi nyuma.
Kweli kabisa. Si ndio?
Sasa mtu akisharudi nyuma anasema mimi bwana, unajua kila mtu na Mungu wake, kila mtu na imani yake. Hiyo imani mimi sitaki tena. Yaani mtu akisharudi nyuma anasema ile imani ambayo alikuwa anaamini kwamba ni Mungu anamlinda, anamtetea, inafika mahali anasema hiyo mimi imani mimi siita. Sasa haitaki hiyo imani, amepata imani gani? Ukijaribu kufuatilia maisha yake, Unakuta ni maisha mabovu.
Si ndio?
Kuna mmoja alisema mimi imani mimi sitaki, na alikuwa ni ndugu mwaminifu mzuri tu.
Ni kweli.
Siku moja nikamkuta yuko kwenye baa na kunywa pombe. Sasa huyo alikataa imani ambayo inamuongoza kwenye njia ya kweli. Alafu yuko kwenye baa. Sasa hapo ndio amepona sasa. Kwa hiyo sisi tunachohitaji, hebu chukua uthamani wa wewe kuitwa mwana.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Hicho ndicho nachokazia tu.
Ndio.
Chukua uthamani ya kujitambua wewe kuitwa mwana. Maana yake ni hivi. Hata ukifikia mahali unakiri kwamba wewe ni Roho Mtakatifu, usikiri kwa mashaka.
La, la, la.
Kwa sababu ukisema mwana, maana yake wewe ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yaani umezaliwa kwa Roho wa Mungu, sio kwa roho kwa jinsi ya mwili, sio kwa kujuana kimwili. Umezaliwa kwa Roho wa Mungu kama maandiko yanavyosema.
Hallelujah.
Kwa hiyo sisi hatuko katika maisha haya ya kujiona tu eti sisi hatuna thamani eti kwa sababu tuko peke yetu. Iko hivi. Mimi ninafurahi jambo moja. Unajua tunaposema ukiamini Biblia, hii Biblia
Kweli kabisa.
unasoma tu maandiko hapa. Lakini unaonaje kama ulifika mahali ukasoma kwenye Zaburi ya 23, unasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
Kweli, kweli. Kweli.
Ukasoma tu hapo.
Si ndio?
Alafu ukasema nitaenda kumwabudu Mungu.
Kabisa.
Yaani unatakiwa ukisema Bwana ndiye mchungaji wangu, yaani ikusogeze hatua ya kwenda kumwabudu Mungu.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Naona? Ukafungua mahali fulani ukasoma kwamba nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Kweli, ni kweli.
Hiyo inakusababisha kuanguka.
Ndio, ndio, ni kweli kabisa.
Yaani wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Unajihesabu mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Sasa kinachofuata sio kusema tu kujifariji kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Kweli Bwana.
Yaani shetani anatakiwa apate shida sana.
Kabisa.
Yaani ateseke na hayo maneno. Kwa sababu haya ya kusema mimi ni kwanza, yaani kusema mimi ni mwana wa Mungu, hiyo ameshazoea.
Si ndio?
Sema mimi ni Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Yaani huku moyoni mwako hata usimwambie mtu.
Bwana, ni kweli kabisa.
Sio kabla hujafikia mahali pa kumwambia mtu.
Amen.
Huku moyoni mwako wewe jiambie mwenyewe mimi ni Roho Mtakatifu.
Sifu mwenyewe kabisa. Ndio. Kabisa.
Maana yake ni hivi, mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hapo unaposema mimi ni Roho Mtakatifu, yaani umemtangazia shetani kwamba mimi sina dhambi.
Si ndio?
Na Roho Mtakatifu hana dhambi. Na unaposema mimi nimekombolewa, kila mtu anaweza kusema mimi nimekombolewa.
Si ndio?
Kwani Wakatoliki hawajakombolewa?
Kabisa.
Waislamu si wamekombolewa?
Tena na majoho.
Mpaka na Wabudha kule wamekombolewa. Mpaka duniani, dunia yote, yani watu wote huku duniani wamelipiwa deni wote. Kwa hiyo ana haki ya kusema hata mimi nimelipiwa deni.
Kabisa, si ndio?
Lakini ukitaka kujua kwamba huyo amelipiwa deni, jina ambaye tukuze.
Kweli.
Kuna mmoja nilimuuliza swali tena, huyo huyo ndugu yangu ambaye ni mchungaji, nilimuuliza swali, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema ndio. Akasema wewe ni mwana wa Mungu? Ndio. Nikamwambia wewe ni Roho, kwa hiyo wewe ni Roho Mtakatifu? Akasema hapana. Yaani aliposema hivyo kwanza nilishtuka kwanza. Yeye ameshakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ameshakiri kwamba amesema yeye ni mwana wa Mungu. Alafu hapo hapo anasema, nikamuuliza tena mara ya pili, kwa hiyo wewe ni Roho Mtakatifu? Akasema hapana. Mimi siwezi, hiyo nafasi ni kubwa sana. Kwa hiyo basi nikamwambia sasa, kama wewe sio Roho Mtakatifu, sasa unaniambia kitu gani sasa? Ambia kama wewe sio Roho Mtakatifu utaniambia utanifundisha nini? Maana Roho Mtakatifu ndiye anafundisha.
Kabisa, si ndio?
Mtu ameshakwambia yeye sio Roho Mtakatifu, hata kuambia nini? Jamani, wandugu wa dada, ni wa dada nyinyi. Mtu ameshasema yeye sio Roho Mtakatifu, alafu yeye anasema yeye ni mchungaji, alafu atakuhubiria ili akufundishe kwa sababu yeye ana cheo cha uchungaji. Sasa atakufundisha nini kama yeye sio Roho Mtakatifu?
Hallelujah.
Sasa alipokiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu, Yaani hapo anakuvuta ili umsikilize, akufundishe, kwa sababu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Lakini nilipotaka kujua kwamba huyu kama ni mwana wa Mungu, Roho akanipa, maana unapoongea na mtu hivi sasa hiyo na Roho analeta zile nguruneti waga zinashuka zile za nikamuuliza, wewe kwa hiyo wewe ni Roho Mtakatifu?
Si ndio?
Akasema mimi sio Roho Mtakatifu. Nikamwambia, sasa wewe kama sio Roho Mtakatifu, sasa utanifundisha nini? Wewe si ulikuwa unaniambia unataka unifundishe, unieleweshe. Sasa utanielewesha nini unawe kama sio Roho Mtakatifu? Mwanzoni amekiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na kama yeye ni mwana wa Mungu, nina haki ya kumsikiliza.
Si ndio?
Ya unajua mtu akikwambia yeye ni mwana wa Mungu, amekombolewa kutoka dhambini, una haki umsikilize.
Kweli kabisa.
Na wala usimpinge Roho Mtakatifu. Usimpinge mwana wa Mungu anapohubiri neno la Mungu. Siku zote, kila mahali unapotembea, hata kama anahubiri popote, akishasema tu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu au mimi ni mwana wa Mungu, mara nyingi hawezi kukiri hivyo. Wanasemaga tu mtumishi. Nafikiri mtumishi ni mtumishi kweli. Mtumishi na mwana ni vitu tofauti.
Si ndio?
Vitu viwili tofauti. Mwana wa Mungu ana mamlaka ya huo ufalme.
Yes, sir.
Lakini mtumishi wa Mungu kazi yake ni kuwatumikia wana wa Mungu.
Hallelujah.
Ukimuuliza, je, anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amesema, amesema, Roho Mtakatifu amesema, amesema, Roho Mtakatifu amesema, amesema. Sasa muulize, sasa huyu Roho Mtakatifu amesema akiwa wapi? Anasema akiwa ndani ya mtu, mtu yupi? Sasa ukimuuliza ni mtu yupi, hataki kujitachi yeye mwenyewe, anapiga piga kona. Sasa mimi nikamnyoosha moja kwa moja, nikamwambia wewe ni Roho Mtakatifu? Akasema hapana. Basi nikamwambia basi huna haja ya wewe una kitu cha kuniambia. Mimi nataka Roho Mtakatifu aniambie.
Hallelujah.
Aseme.
Hallelujah.
Seme Roho Mtakatifu aseme. Na kama Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, anasema yeye. Je, amebarikiwa. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anasema yeye.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwana wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio alichukua nafasi ya kuja kufanya ukombozi akiwa amevaa ule mwili wa kibinadamu ambao ni mwili wenye makosa, akauvaa ule mwili ili achukue makosa yetu yote, ili aweze kutuhesabia haki, ili aweze kutusamehe, yani apigwe yeye. Yani ni kama hivi jamani, kama ni kama hivi pale anaposema kwenye Isaya 53, yani yeye ni kama hivi, yani wewe umefanya makosa wewe, alafu anapigwa mwingine.
Oh, thank you, Jesus.
Yaani yule Ufanye dhambi zako makosa yako wewe, alafu Yesu aje apigwe yeye.
Thank you, Lord.
Ndivyo Mungu alivyofanya. Alafu anayempiga yeye, anayempiga huyu ni mwana wa Mungu ambaye anayempiga ni Mungu mwenyewe. Sasa amesema amepigwa kwa ajili yetu, akajeruhiwa kwa ajili yetu, akateswa kwa ajili yetu.
Kweli kabisa.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo Mungu yeye akamchapa, yeye akampiga, akapigwa Yesu Kristo ili wewe usipigwe. Ni vipi kama wewe ungelikuwepo ukasema, ungesema hivi, kama ungelikuwepo siku hiyo, ujitose wewe useme nipigeni ni mimi, nipigeni mimi badala ya huyu.
Oh, glory.
Kuna mmoja alijitokeza kwani? Petro alisema hivi, Petro alisema mimi nitakufa na wewe. Akasema wewe. Akamwambia tena, yaani wewe ni mtu kwa ajili yangu mimi.
Hakuna.
Huyo alikuwa ni mwana peke yake, ilikuwa inamhusu.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe kama ni mwana wa Mungu, wewe unapigwa kwa ajili ya na ndivyo na hata sisi tunadharauliwa kwa ajili ya makosa ya watu.
Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo wewe unadharauliwa, unatakiwa tu ujisikie vizuri kudharauliwa kwako, kwa sababu jina ibarikiwe. Najua mchungaji aliposema jambo moja hapa, mimi hata mimi nililiona hilo.
So,
Nililiona nikaimezea hivyo. Yaani Yaani watu wote, makanisa yote yametajwa, lakini hapa nikaliona anadhihirishwa sio kwa kutangazwa na mtu fulani, yeye anadhihirishwa na Mungu mwenyewe.
Yes, Father. Hallelujah.
Ukijitangazia wewe sawa, lakini yeye Mungu anamdhihirisha mwenyewe.
Yes, sir.
Rais Mama Samia aje hapa kwenye mkutano hapa Bomang'ombe, yaani wakuu wa wilaya wote watajwe, alafu mkuu mmoja fulani mahali fulani asitajwe hata. Kuna nini hapa? Kuna shida. Lakini yule sasa sijui ndio naenda kuanza somo rasmi. Hebu tusome Luka 20. Sasa ninakimbia. Tusome Luka 24 mstari wa 25. Jambo tukuzwe. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha, jamani, Mungu anajidhihirisha kirahisi. Alafu mtu hata kama akijificha, Mungu anajidhihirisha kirahisi. Yaani anaweka mambo wazi kirahisi tu. Jambo ibarikiwe.
Hallelujah.
Luka 24. Mstari Luka 24 mstari wa 25. Hapo ndani kwa mstari wa 25 anasema, nasoma kwa jina la Yesu, anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikupasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa, akaanza yani maana akaanzia kuanzia kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu. Jina ibarikiwe. Mstari wa 39, mstari wa 39 anasema, tazameni, akawaambia, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, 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 shikeni mwone, kwa kuwa roho hana mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Jina litukuzwe. Yaani baada ya yeye kufufuka, alipowatokea akajidhihirisha kwake, akasema, maana wao walishtuka wakaona labda ni pepo fulani, labda ni roho fulani, wakashtuka. Lakini akajidhihirisha yeye mwenyewe, akawafumbulia yani fahamu zao, akajidhihirisha, akaanza kuiwaelezea, akawaonyesha alama. Kwa hiyo kaambia, msiogope, mimi si, maana roho si haina mwili, mimi ni mnavyoniona, nishikeni shikeni. Akawaambia wamshikeshike, angalau ahakikishe kwamba ni yeye. Amevaa ule mwili kama ule, lakini tofauti na ule wa kwanza. Ule ni mwili wa kwanza ulikuwa wa ukombozi. Sasa amekuja na huu mwili wa theofani, wa kiroho. Kwa hiyo ukitaka kumwelewa Mungu, yani kaa tu. Kuna saa zingine watu wanashtuka, ni kama vile tunavyohubiri habari za hizi ngurumo saba. Watu wanashtuka, wanafikiri Labda ni kitu kigeni. Kama walishtuka wakati Bwana Yesu tu amefufuka, sasa wataacha kushtuka leo. Kwa hiyo watu bado kuna watu wana mashaka. Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Yaani mtu haamini kama amekombolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo mtu haamini kama yeye ni mwamini, haamini kama amelipwa deni, haamini kama gharama imelipwa.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anapokuja anaanza kujihoji tena maswali.
Amen.
Sasa tukiliendea hili somo la huu ujumbe wa macho yao yalipofumbuliwa walimtambua. Sasa tunaposoma hapa, baada ya kupata ujumbe nikakuta kwamba mimi nilikuwa sina somo la kuhubiri, lakini nilipopitia huku kwenye kitabu cha Isaya, nikaja nikapitia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 3, nikaja nikasoma Luka 24. Wakati nilikuwa nasoma haya, ndipo Roho yule ambaye mchungaji amenena habari zake hapa asubuhi kuhusu Yohana wa kwanza 3 akasoma kwamba sisi ni wana wa Mungu. Yaani ilinipa shauku ya kujua kwamba sikuwa mwenyewe.
Amen. Amen.
Mungu akubariki mchungaji wa kuniombea.
Hallelujah.
Naamini maombi yako yalituunganisha.
Amina.
Amina. Kweli, yaani ndio nimejua kwamba maombi yako yalituunganisha. Na ukitaka kujua kwamba mchungaji na wewe mnakuwa roho moja ni pale anapokuja na kile ulichokuwa.
Yes.
Lakini ukienda mahali ukiona hata mchungaji hata kila ambacho uliomba hata yani hata hajaona, hapo hamna mtu. Hamna mtu. Yaani wewe umeomba Mungu jambo fulani, alafu mchungaji akaliona na yeye akalileta hilo, huyo ni Mungu.
Amen.
Lakini kama ukiomba jambo fulani, Mungu akuonyeshe jambo fulani, akupe jambo fulani, na Mungu akakupa jambo fulani, alafu na mtu fulani au mchungaji fulani mahali fulani hajaliona hilo, hapo hakuna roho moja hapo, hamna kitu. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kiakili. Ukitaka kumdhihirisha Mungu, ili Mungu ajidhihirishe kwako, omba hitaji lako, alafu Mungu uje umuone wakati umeomba. Usikia anakujibu, usikia anakujibu bila hata kukaa ushirika na huyo mtu.
Amen. Amen.
Yaani mimi namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Ndugu amesema kitu ambacho hatujakaa mezani pamoja tukazungumza. Hicho ndicho nachoamini kwamba Roho yule aliyekuwa akimuomba Mungu kwa kupitia yeye, na mimi nikajiombea kule ili Mungu aje anifunulie kila ambacho nimekuja hapa. Wakati tu ameanza kusoma Yohana 1:3, yaani huku moyoni mwangu nikasikia kushangilia kwamba kile nilichokuwa nimekionyeshwa, kile kilichokuwa nikilete, maana nilisema nisiende mimi, uje wewe, uje wewe Mungu, ulichukue jinsi nilivyo, alafu useme wewe. Mungu akaja akasema ghafla, bila hata kukaa mahali fulani, labda tungesema labda tumeshuhudiana, mimi labda ndio nikapata uvuvio, hamna. Bila ibarikiwe. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu omba. Ndio maana kuna siku tulisema hivi, mchungaji aliniambia hivi, nataka ufike mahali useme Mungu wangu.
Naam.
Yaani huyo Mungu wako akuonyeshe mambo ambayo utayaona, alafu utaenda na mtu mwingine ukikutana naye hivi na yeye unakuta ameonyeshwa. Kwa hilo jambo lile lile, hapo ndipo unatembea yani ukiwa na furaha kwamba kumbe hauendi kama kipofu.
Amen.
Ndio maana anasema sisi sio watu wa giza, sisi ni wana wa nuru. Na kama wewe ni mwana wa nuru unatembea nuruni. Na ukitembea nuruni na yule mwingine anatembea nuruni na mwingine anatembea nuruni, kuna kitu gani kitajificha? Hapa tunakuja hapa ndugu, Tunaweza tukaja hapa ibadani, we kurupuka kivyako huko, njoo kanisani.
Si ndio?
Amen.
Ukishakuja hapa, kuna mtu fulani, yani kabla hujaja alishakuona huko ulikokuwa.
Kabisa, hiyo ni kweli. Ndio, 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 ndio.
Wewe ukija huku, yani
Hallelujah.
usifikiri labda macho ya Mungu hayakuoni. Yaani mtu anakuja akiwa tayari ameshaonyeshwa
Si ndio?
Amen.
kwamba fulani fulani alikuwa mahali fulani anavuta sigara.
Kabisa. Naam. Hiyo ni kweli.
Sasa alipokuwa anavuta sigara, sasa utakapokuja wewe kwa kuficha kwamba ulivuta sigara, unashangaa sigara zinaanza kudondoka kwenye mfuko.
Inafunguliwa, ni kweli kabisa.
Shangaa mtu
Kweli kabisa.
unashangaa anainama hivi, sigara inadondoka hapo chini.
Si ndio?
Yaani Mungu anadhihirisha kirahisi tu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Unashangaa huyu mtu ame si acheni tu, hata tusielezee sana, maana atapoteza.
Kweli kabisa.
Yaani ukitaka kuelezea vile mtu anavyoonekana kirahisi kwa Mungu, basi ni rahisi.
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe ninakuwaga na hofu kwa sababu gani? Yaani kwenda ibadani wakati sijajiweka vizuri, naogopa kwa sababu kuna mtu fulani anaona,
Si ndio? Kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
kuna roho wa Mungu anaona.
Naam, hiyo ni kweli kabisa.
Sasa anapoona yeye, unapokuja kama Anania si alikuja wakati roho ameshaona.
Si ndio? Kweli, kweli
Amen.
Anania akaja,
kabisa. Hiyo ni kweli.
Anania na mke wake wakaja tu kirahisi, wakazani tu ni mambo marahisi.
Si ndio?
Walipokuja si wakaambiwa tu ukweli, wakadondoka.
Mm.
Haya, kwa hiyo sisi na sisi hapa,
Amen.
nikienda mahali popote,
Amen.
roho ananiambia kwamba kuna moja mbili tatu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Na wenyewe pia huko wakiwa huko, kama wakiwa katika roho wanajua
Wanakujua
Najua.
kabisa.
kweli kabisa.
Amen.
Amen. Kwa hiyo nitaenda kusoma hapa ili kumalizia hizi dakika zimebaki hapa. Mungu abariki.
Amen.
Anasema hivi. Leo tumechelewa, lakini hata hivyo saa 5 tumeanza ibada kwa sababu ya mvua mvua hizi na usafiri. Mungu atusaidie. Anasema hivi kwenye ujumbe, anasema hivi: wakakikaribia kile kijiji wakina Kleopa walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Kweli.
Je, ambaye tukuzwe. Hapa ndipo mahali ambapo nataka tumalizie. Yaani wakina Kleopa si walikuwa wanaongea njiani, akitembea tu anaenda kwenye kijiji cha mwendo, wanasema ni mwendo wa maili 2-3 sijui. Lakini walipofika mahali sasa, hebu wazia, watu wanatembea njiani, tembea tu wakiongea, si wamemuua yule bwana, yule Bwana Yesu bwana alikuwa mtu wa uzima, alikuwa anatupa chakula kule kwenye mkutano, tumekula mkate watu 5,000 wakashiba, tukala samaki wawili watu wakashiba na makapu yakabaki. Sasa wameshamuua yule mkuu wa uzima. Sasa wakati wanaendelea kushuhudiana hivyo, naye akajiunga kwenye safari, wakawa wanatembea naye.
Mungu kweli kabisa.
Ameshakuwa mtu wa tatu, anatembea naye anawasikiliza tu.
Si ndio? Kabisa.
Ikafika mahali akawageuka, hivi mnaongea kitu gani? Mnaongea mambo gani? Akasema, wakamgeukia kwa nani, kwa mshangao. Haina maana wewe katika Israeli wewe hujui kinachoendelea. Alafu amewafunika macho hawaoni. Yaani Mungu amewafumba macho, hawamtambui kama ni Yesu.
Kweli.
Unaona? Akaanza yaani na maana wewe hujui siku zote hujui haya matukio yalivyotokea. Wewe kwani wewe ni wa wapi?
Oh, glory.
Wewe ni mtu wa wapi wewe?
Hallelujah. Shout.
Sasa wamemkazia macho.
Hallelujah. Amen.
Yaani unajua mtu akikukazia macho ana hasira, maana alikuwa ana uchungu, alafu unajifanya hujui.
Si ndio?
Mm.
Unajifanya tu wewe ndio uelewi.
Glory. Hallelujah.
Wakamkazia macho.
Amen.
Si ndio?
Sasa alipoanza kuongea, wakaendelea sasa kuongea. Baada akaanza kuwaelezea sasa, kuwaelezea kwamba mimi ngoja nisome hapa.
Naam Bwana.
Yeye ametukuza.
Oh, wonderful.
Akasema wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kwaelekea kuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Sasa hapo sasa wamesharizika sasa, wametembea naye sasa, ile macho sasa walikuwa wamemkazia macho sasa imepungua, sasa wamefarijika sasa. Sasa ikawa walipokuwa wamefarijika sasa Bwana Yesu yeye huwaga ingiaki kitu kirahisi kwa mtu. Yeye akajifanya kwanza anapita kidogo hivi. Naona akajifanya anataka kupita. Sasa wakamzuia. Akamwambia karibu. Ingia, ingia, ingia kwetu. Maana kumeshakuwa jioni, kumeshakuwa usiku. Njoo ukae kwetu. Sasa wamepata nini? Ile chemchemi imeanza kububujika sasa uzima sasa. Wameshapewa uzima. Wameshakula, yani wameshalishwa kiroho. Wameshafarijika, wameshaelezewa kwamba ilipaswa Masihi aje afanye hivi hivi mnavyo alivyofanyiwa. Ilipaswa afanyiwe hivi. Unaona? Kwa hiyo ikawa wameridhika sasa, wakamwambia njoo ukae pamoja nasi. Sasa wakati sasa ameingia sasa ameridhika na Bwana Yesu, yeye siku zote kama wewe unataka kumkaribisha huwaga anajua. Ndio maana hata mtu akikukaribisha kwake unajua kwamba huyu amekukaribisha kwa moyo mweupe. Sasa walipofungua mioyo yao ya kumkaribisha Bwana Yesu, ndipo akaingia kwao, akaingia kule, akawakuta na wengine walikuwa wamejifungia huko. Basi akafanya tukio, akachukua mkate, akaumega, akawapa, ndipo wakafumbuliwa macho yao, ndipo wakaweza kumuelewa kwamba ni Yesu. Sasa unafikiri yeye asipofanya jambo fulani ya kufumbua macho, unadhani utaelewa?
Ni ngumu.
Utatembea naye.
Hallelujah.
Afika mahali yeye huaga hajipendekezi kwa mtu.
Amen.
Anataka umwambie karibu.
Hallelujah.
Sasa ukimwambia karibu kwa moyo mweupe, sio kinafiki. Yaani usipomwambia, yaani ukimwambia kwa roho nyeupe, yaani moyo wako msafi.
Hallelujah.
Sio kama yule jamaa alimwambia mwalimu mwema, tunajua umetoka kwa Mungu, yule alikuwa ni mnafiki.
Amen.
Lakini
Glory.
yale maneno yote aliyoambiwa na Yesu asingeambiwa kama alikuwa na moyo mweupe. Sasa na sisi tunapaswa tu kuwa na moyo mweupe. Yaani ukimwonyesha Mungu moyo wako, yeye anakuja. Bwana Yesu yeye anakuja, wakishaona rohoni kwako kuna amani, kuna moyo mweupe, kuna sifa ya kumtukuza yeye, anakuja.
Hallelujah.
Lakini ukiwa na ujuaji, haji. Atakuja kufanya nini hapo mahali mtu ni mjuaji, mnafiki mkubwa?
Hallelujah.
Sisi tunapaswa tu kuwa wanyenyekevu ili kumkaribisha yeye.
Kabisa, hiyo ni Ndio.
Jina la itukuzwe.
Kweli Bwana.
Naendelea hapa, anasema hivi: ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua.
Hallelujah.
Kisha akatoweka.
Amen.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwakawaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Hallelujah.
Nao wakaondoka na wakaenda, na saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale pamoja nao.
Oh, glory. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo nikiruka hapa, anasema sasa, ndugu Branham anazungumzia.